Karibuni kwenye tutorial ya kuweza kufanya stock transfer kwa wale watu ambao wamelipia package ya basic, wana uwezo wa kuadd store na pia kuweza kufanya stock transfer kutoka duka moja kwenda kwenye duka lingine. Sasa tuje kwenye duka hili ambalo nataka tutransfer vitu kutoka huku tupeleke kule. And tuje kwenye product management tuone product zao. Mtu wa duka lile kule anataka S21 10 na hizi Calvin Klein mbili. Sasa baada ya kuona listi yangu inabidi nije kwenye stock transfer. Now tunakuja kwenye stock transfer. Stock transfer, kuna stock transfer ilifanyika, ilielekea Prime Zone. Sasa ngoja tutengeneze stock transfer ambayo hii stock nataka iende duka gani. Lazima uende kwenye duka ambalo lina mzigo upeleke kwenye duka ambalo halina mzigo. Sasa duka lenye mzigo nataka liende kwenye duka lingine jipya, na kule nataka nipeleke S21 Pro nataka nipeleke 10. Sawa. Na hapa ananiambia kwamba hizi hapa available quantity zipo 18, nataka nipeleke 10 zenye thamani hii hapo, na pia nataka nipeleke Calvin Klein zile ambazo ziko pale. Calvin Klein ziko ngapi? 8. Ngoja tugawane kwa mbili, nipeleke 4. Kwa hiyo kule nitegemee kupata S21 Pro 10 na Calvin Klein 4 na save. Oh, yeah, tufanye huo mzigo upo ordered na umefika. Ni save. Hapa inatuonyesha kwamba kuna stock transfer invoice namba yake ni hii hapa, warehouse iliyoenda ni hii hapa, tarehe fulani yenye total amount hii. Kwa hiyo mzigo unapohamisha lazima ikuletee, na hapa tutaonyesha kwamba huo mzigo ni unpaid. Mzigo tunauhamisha kwenye duka letu ila haujalipwa. Ukilipwa utakuja kwenye tukienda kwenye view, yeah, tukienda kwenye view tunaweza tukalipia add new payment unpaid, but ngoja tukahakikisha kwanza, je, mzigo umefika? Na angalia tunavyo shift, nipo kwenye stock transfer, ila nikija hapo kwenye SmartBiashara nabaki kwenye stock transfer, ila ya upande wa SmartBiashara, sio Bongo Mix kule. Sasa tuje kwenye product list tukaona, je, mzigo umefika? Ya product list ndio tunaambia tumepokea mzigo wa 21 wenye selling price ile ile, buying price ile ile 10 na Calvin Klein zetu 4 zimefika. Kwa hiyo hapo unakuwa umeweza kufanya stock transfer. Turudi kwenye duka letu tukajilipe sisi wenyewe. Bongo Mix Store, Bongo Mix Store, na kwa sababu tumepunguza vitu najua na hapa lazima tutakuwa tumepewa alert. And tuende kwenye stock transfer. Stock transfer hii hapa. Baada ya stock transfer tulipe lile deni letu. Okay, tulipe amount hii hapa. Payment date, hiyo amount tumeilipa siku hiyo. Payment mode kwa njia ya cash. Hapo chini wametupa. Okay, hapo chini wametupa milioni 1, na tukilipa kidogo watatuandikia partially paid, ila hiyo ilikuwa completely paid, hiyo imeenda yote. Na pia unaweza uka download invoice kama kumbukumbu. So we are good. Na hivyo ndo jinsi ya kuweza kufanya stock transfer, na yeah, ni mfumo mzuri. Karibuni kwenye tutorial zingine.